Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amewataka makatibu tawala na wakurugenzi wa halmashauri za serikali za mitaa nchini kudhibiti mianya ya ubadhirifu ambayo imekuwa ikisababisha hasara kwa serikali na kukwamisha maendeleo kwa wananchi. Waziri Mkuu ameyasema hayo katika mkutano wa 14 wa Umoja wa Makatibu Tawala wa Mikoa na Serikali za Mitaa Tanzania TOA unaofanyika jijini Arusha. Majaliwa amesema baadhi ya maeneo imebainika kwamba mapato yanachepushwa na watumishi wasiokuwa waaminifu kwa kuunda mifumo mingine tofauti na inayotumika katika malipo, jambo ambalo amewataka wakurugenzi kwenda kuziba mianya hiyo.
Ambazo ni msingi wa uwezo wetu wa kutoa huduma. Na hili huwa tunalisema sana hata tunapofanya ziara kwamba tunayo mapato ya aina mbili ambayo sisi tunayaratibu na kuyafikisha kwa wananchi. Mapato kutoka serikali kuu ambayo yanakuja na maelekezo kwa miradi maalum, lakini mapato ya ndani mnayoyakusanya kwenye maeneo yenu na kupata nafasi ya kuyapangia matumizi, nayo pia lazima tuimarishe utunzaji wake na upelekaji wake kwa wananchi. Hapa tunahitaji kujadili namna ya kuwa na mifumo imara ya kukusanya, lakini kusimamia mapato yote ya aina mbili ili kuhakikisha kuwa tunatumia rasilimali zetu kwa ufanisi na uwazi unaofanya matumizi yake kuwa yanaleta manufaa. Masuala mapato ya fedha yanahusiana moja kwa moja na uwezo wetu wa kutoa huduma bora kwa wananchi. Kadiri tunavyokusanya ndivyo tunavyoweza kujenga miradi, tunavyoweza kutekeleza majukumu yetu. Na kwa hiyo tunahitaji kuhakikisha kuwa tunakuwa na mifumo madhubuti inayotuongoza kwenye makusanyo na kudhibiti mapato hayo na hatimaye kuyafikisha kwenye mamlaka zinazotakiwa ikiwemo mabaraza ya madiwani kwenye maeneo yetu. Lakini na mwisho, kauli mbiu hii na mada ambazo zitawasilishwa hapa zisisitize sana udhibiti wa mapato tunayopata. Tudhibiti upotevu wa mapato, tudhibiti uharibifu wa mali, wizi kwenye halmashauri udhibitiwe. Nalo hili lizungumzwe, kila mmoja atoke na mkakati wa namna kwenda kudhibiti mapato ya fedha ya serikali. Wote mnajua kwamba wakati wote tumekuwa tukilaumiwa kutotunza mali na fedha za umma kwenye ngazi zetu za halmashauri. Na wote mnajua kwamba Watanzania wanajua kwamba yako maeneo hatujawa imara katika kutunza mapato yetu. Hii ni dosari ambayo mnatakiwa kuizungumza kwenye mkutano huu. Hili ni eneo ambalo lazima mweke mkakati wa udhibiti. Wote ni mashahidi, hata ziara niliyofanya siku za karibuni kugundua kwamba wako wenzetu wachache kwenye halmashauri wanaharibu sifa ya halmashauri kwa wao kutengeneza mifumo yao peke yao. Wakati mwingine hata mkurugenzi hajui. Tumeona pale Serengeti, mkurugenzi hajui kama fedha imeingia na fedha inatoka, yeye hajui. Sasa hebu mjadili, kwa nini mkurugenzi asijue na yeye ndio accounting officer wa halmashauri? Kwa nini asijue? Mwanzo sikumuelewa kwanza vizuri alipokuwa anasema hajui, lakini baada ya kufanya uchunguzi tuligundua kwamba yeye hakuhusika na hajui. Nenda wakurugenzi sasa, shike mamlaka zenu, mjiweke vizuri kwenye nafasi zenu, simamieni mapato, chunguza kila siku, pata taarifa za maingizo na namna zinavyotoka. Ndio jukumu lako. Kwa hili nalo lipate nafasi ya kujadiliwa ndani ya serikali. Tudhibiti fedha na aina yote ya mapato na mali zilizoko chini yako kwenye halmashauri. Kwa kufanya hilo, tutajiridhisha kwamba huduma sasa zinakwenda kama zilivyo kule chini.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hata hivyo, katika utekelezaji wa dhana ya ugatuaji wa madaraka kuna changamoto kadha zimejitokeza, ikiwa ni pamoja na kutokamilika kwa sera ya taifa ya ugatuaji wa madaraka ambayo itatoa dira kwa taasisi zote namna ya kutekeleza dhana ya ugatuaji wa madaraka, kusitishwa kwa ruzuku ya serikali za mitaa mwaka 2017 ambapo halmashauri hazina fedha za kutekeleza majukumu yao kulingana na mahitaji yao, kwani fedha zote zinazopelekwa Zina maelekezo mahususi. Aidha, halmashauri hazina watumishi wa kutosha kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za kuwahudumia wananchi pamoja na zana za kufanyia kazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ombi letu kwako, tunaomba tuendelee kushauri juu ya uharakishaji wa usimamizi na ufuatiliaji wa sera ya taifa ya ugatuaji wa madaraka, kurahisisha uratibu wa utoaji wa huduma kwa wananchi kupitia jitihada zao wenyewe. Aidha, tunaomba ruzuku ya serikali za mitaa kwa maana LGDG iendelee kutolewa ili iweze kuzisaidia halmashauri katika utoaji wa huduma na kujenga uwezo. Pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba chombo hiki cha TOA kijengewe uwezo na kuendelea kuaminiwa na kutumainiwa kwa ajili ya kubadilishana mawazo na uzoefu katika utekelezaji wa dhana nzima ya ugatuaji wa madaraka kwa ajili ya kuboresha utoaji.
Tufahamu kwamba maendeleo yoyote yanaletwa kupitia fedha ambazo tunazikusanya kutoka kwa shughuli mbalimbali, hasa kupitia ushuru pengine na kodi. Na halmashauri zetu zimekuwa zina kawaida ya ukusanyaji wa mapato kupitia vyanzo vyake. Kuna kuwepo na upotevu wa mapato pale ambapo hakuna usimamizi, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu leo ametusisitizia kwamba tuhakikishe yale mapato ambayo tunayapata kutoka kwa vyanzo vyetu mbalimbali hasa vya ushuru tunavipeleka kwenye matumizi ambayo ni stahiki. Na mimi kama mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Handeni nimepokea maelekezo haya na nitaenda kuendelea kuyatekeleza kwa vitendo zaidi kuhakikisha kwamba kwanza tunaongeza mapato yetu katika halmashauri yetu ili tuweze kuwa tunapeleka fedha nyingi zaidi kwenye miradi ya maendeleo.
Panda tu juu hapo vizuri kabisa. Hongereni sana kwa burudani nzuri ya kukata na shoka ambayo imeendelea kuonesha pale kwenye sawa sawa. Maokoto anasema. Kwa kweli mmemkosha mheshimiwa mgeni rasmi. Nilikuwa namuona namna ambavyo alikuwa anaitikia mapigo.